Yaani kwa mara ya kwanza mechi tafu nimeianza vizuri ni siku ya leo. Yes. Kirejea kwenye mchezo wetu wa awali dhidi ya Azam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hatukuanza na spidi. Tulianza tukiwa slow slow kiasi kwamba Azam wakaona natuweza. Lakini mchezo wa leo umetufundisha mabadiliko walioyafanya au ongezeko la technical bench ambalo viongozi wamelifanya limekuja kutuonyesha kitu. Unaweza ukaona namna ambavyo wachezaji wanacheza, unaweza ukaona mchezo, yani wachezaji wanautaka mchezo, wanapushi mchezo, wanatumia nguvu, wanapambana. Unaweza ukaona ni kiasi gani Yanga walikuwa wanaitafuta fainali. Kwa hiyo tumeipata. Kwangu mimi leo wameni surprise. Na ni bahati mbaya tu, haikuwa bahati kwetu sana. Goli zilikuwa nne. Sababu ukiangalia Allan Okello alikuwa anakwenda anaenda kufunga, ikawa bahati mbaya ikauma nguzo ikarudi ndani. Lakini chance kibao zilikuwa zimepatikana. Hatukuzitumia vyema nafasi zingine. Lakini kwangu mimi imeni surprise na imenipa funzo na imenifanya nitume salamu. Tunauliza, je, watakuja? Watakuja hiyo kesho?
Kwamba hiki kimewezekana ikawa kitisho hiki.
Sisi tunawauliza swali na wewe nenda kawaulize. Captain Kizinga anauliza, je, mtakuja? Sisi tumetangulia. Magetoni tumetangulia. Utakuja? Yaani kawaambie Simba wasipokuja fainali wametuogopa.
Ah bwana.
Ndio nakwambia. Yaani wasipotufuata sisi fainali wametuogopa na tutawafuata kule kule kwao chumbani. Si unanielewa?
Uelewa?
Wasipokuja fainali wametuogopa. Nenda kawaambie. Tena hata usiwafiche. Waambie sisi tunauliza, je, mtakuja? Question moja kubwa hivi. Tena katie na ile doa yako jekundu lile. Pa! Wanauliza mtakwenda.
Sasa Kizinga, nataka tutazungumzia kuhusiana na waliofunga magoli siku ya leo. Anafunga Prince Mpumelelo Dube goli la kwanza, goli la pili anafunga Max Nzengeli. Lakini goli la kwanza Allan Okello anatoa assist tena kwa mara nyingine katika mchezo mwingine.
Ndio kawaida yake. Allan Okello, Starboy. Na mimi nikwambie Allan Okello bado wale waliokuwa wanamsema vibaya kuna namna watakuja kuendelea kumuimba, watabadilisha milio juu kwa juu, watabadilisha. Allan Okello, Starboy. Yani tumshukuru sana Hersi. Baada ya kuondoka Kiazizi Stefano ambaye alikuwa anatoa pasi fulani kama hataki, wametuletea mtu mwingine ambaye uwezo wake ni mkubwa sana, Allan Okello. Angalia na drive ya kwanza, ya pili anaachia pale pale, huku akiwa anaangalia namna gani, umeelewa? Lakini kitu kingine, angalia Allan Okello namna anavyompatia pasi Prince Dube kutengeneza goli la pili. Yaani pasi anaiweka mgongoni kwa mtu, si umeelewa? Diaby yuko mbele na Prince Dube. Ya, Prince Dube yuko mbele, Diaby alikuwa kama yuko nyuma hivi. Alafu anawekewa pasi nyuma ya mgongo wake. Lakini Prince Dube anageuka anaenda anachukua mali, anamwekea Max Mpia Nzengeli. Nataka nikwambie kitu kimoja. Selemani Mwalimu sio mjinga kwenda katika uwanja wa KMC kutaka kujifunza. Selemani Mwalimu sio mpumbavu kwenda KMC kwenda kumwangalia Prince Dube akiwa ana mikimbio yake anapita wapi. Na naamini leo watakuwa wamekwenda kuangalia alichokuwa anakwenda Selemani Mwalimu kujifunza kwa Dube ni kipi. Angalia namna ambavyo anawekewa pasi na Allan Okello, amejiposition wapi, Diaby yuko pale anamwangalia mtu, kumbe ndo anachukua mali ndo anaweka. Angalia namna ambavyo anapewa pasi safi kutoka kwa Allan Okello nyuma ya mgongo wa Diaby. Anachukua mali, anamwekea Max, mtu anafunga. Huyo ndo Prince Dube ambaye kiukweli mimi nasema ni moja kati ya washambuliaji bora kabisa Afrika Mashariki na Kati. Ni moja kati ya washambuliaji ambao wanaingia kwenye top 5 ya washambuliaji bora Afrika. Prince Dube kwa namna ambavyo amekuwa ni mtaalam sana wa kujificha kwenye position. Kumkaba Dube ni kazi sana sana sana. Angalia namna ambavyo hatulii kwenye eneo moja. Yaani akiona mtu ambaye anataka kumpa pasi, anajua ni wapi akajifiche na awekewe mali, anakwenda kufunga. Si umeelewa? Ya, nimefurahi sana.
Sasa unazungumzaje kuhusu mbinu za Mwalimu Pedro, namna ambavyo wachezaji wanavyoshambulia kwa kasi na namna wanavyokaba kwa pamoja?
Ni mbinu ambazo kiukweli wameongeza nguvu. Tuwapongeze sana benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africans, wameongeza nguvu kwa mchezo kama huu wa leo dhidi ya Azam. Azam wameweka full kikosi, Yanga ameweka full kikosi. Ni mchezo ambao kiukweli nilikuwa natamani kama ndio ungekuwa ni fainali sasa. Tumelichukua kombe, Umeelewa? Ungekuwa ni mchezo mtamu sana, lakini kwa namna ambavyo wamefanya, mbinu walizozileta, tunawapongeza sana sana sana. Mabadiliko yaliyofanyika kumuongeza kocha msaidizi pale, ni wazi kabisa kuna kitu kimekuja kuongezeka. Mimi naamini tunakuchukua ubingwa. Fainali tunachukua ubingwa. Ubingwa ni wa kwetu. Milioni 150 zitakwenda kibindoni. Tutakwenda. Na nikuhakikishie, najiandaa na mimi nakwenda kuongeza nguvu kwa mashabiki.
Kwa mara nyingine tena
Kapteni, nilikuwa kidogo nina jambo la kitaifa, nilikuwa nakisambaza Kiswahili adhimu kutoka kwa barozi wa lugha adhimu ya Kiswahili Engineer Hersi Said. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia kidogo kukisambaza katika maeneo kadha wa kadha. Kwa sasa nimemaliza, bwana, nawahi tu msafara, najiandaa kesho tayari naelekea Zanzibar. Naam.
Diarra anaruhusu goli. Pengine hii imekwamishwa na nini mpaka Yanga mnaruhusu goli?
Ya lile bao ilikuwa lazima. Ilikuwa lazima kwa namna ambavyo watu wamepishana. Yes, Diarra alikuwa kwenye eneo lake safi, mtu wa kuokoa alikuwa kwenye eneo safi la kuokoa. Kitambala alikuwa anageuka mpira akaukosa, lakini wakati anaukosa kumbe ndo katoa assist. Fei katokea alikotokea akakutana nayo. Yote kwa yote tunampongeza Fei kwa sababu alijitoa, aliingia nginja nginja, ni goli la nginja nginja. Umeelewa? Yes, lakini yote kwa yote ni goli ambalo halijawapeleka popote, wamekaa nyumbani au wanarudi nyumbani, nao wataongozana na wengine ambao naamini kesho watarudi.
Kwa mwamuzi aliocheza mechi ya leo una la kuzungumza juu yao?
Waamuzi wa Kizanzibari kwanza niwapongeze sana. Nimpongeze kwanza refari wa mchezo wa leo, alikuwa kapendeza. Kwanza amepiga kokoto moja hatari nakwambia. Mwamuzi wa leo, ai bwana, yule jamaa waamuzi wa Kizanzibari wako serious. Serious. Yaani waamuzi wa Kizanzibari, mimi nakwambia kama itawapendeza bodi ya ligi, kama itawapendeza bodi ya ligi iwachukue japo hata kidogo waamuzi hawa kutoka Zanzibari waje wachezeshe dabi huko bara, itakuwa vizuri, kwa sababu waamuzi ambao wako serious, very serious kwenye kazi yao, wanachezesha vizuri. Kama ni mapungufu ni makosa ni madogo madogo sana, lakini waamuzi wengi kutoka Zanzibar wengi wanachezesha mpira vizuri sana. Ni waamuzi ambao hawafuati maelekezo, ni waamuzi ambao unaona hili kosa kosa, hili sio kosa, hii bahati mbaya unaona, kwa sababu yakitokea makosa ambayo yanaonekana, angalia Pacome Zouzoua, offside kadha wa kadha, lakini unaona kabisa clear offside. Yes, serious. Lakini sasa itokee huku, wewe mwenyewe utasema da. Kwa hiyo kuna namna ambavyo waamuzi wa bara wajifunze kutoka kwa waamuzi kutoka Zanzibar.
CAPTAIN Kizinga, nataka nisikie kutoka kwako. Pressure ipoje mpaka sasa hivi mara baada ya kusikia mnaambiwa mnaenda kule Bunju katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo kucheza mechi ya dabi ya Kariakoo?
Ndugu yangu, mimi nikwambie tu kiukweli, mimi kwanza siutambui mchezo huo. Mimi ninachokitambua sasa hivi ni mchezo wetu unaokwenda kufuata. Je, watakuja au hawaji? Dhidi ya yeyote atakayekuja kesho kwenye mchezo wa fainali ya Muungano. Kwa hiyo huo mchezo mwingine mimi siutambui, na wewe bana siutambui, yani sio wa kwetu, siujui na siwezi kuzungumzia. Haka sisi tunaangalia Muungano. Haya mambo
Wanataka wawashone safari hii mara mbili katika muungano na katika nini?
nakwambiaje, sisi tunauliza watakuja kwenye Muungano? Huko kwingine katika viwanja ambavyo havina viti vya kukalia, mimi hata usiniulize. Sio shida zangu. Mimi shida yangu kwanza Muungano. Umeelewa? Na nina kiu kabisa kumtafuna mtu mara mbili. Kama atakuja basi aje.
Kizinga, mimi nikushukuru sana.
Bana, shukuru sana, lakini pia vile vile kwa kumalizia, tuwaambie wale ambao wanaendelea kuifuatilia Yanga, tuwaambie kwamba hii mechi hatuna imani kama mechi imepita hivi bila kununuliwa. Naamini Engineer Hersi atakuwa kati ya hela. Hersi ana hela nyingi.
Amenunua?
Hersi atakuwa kanunua hii mechi. Sana hela nyingi.
Bwana, hiyo imetisha.
Asante sana.